Oye! Kina mama na Samia oye! Nimepata bahati ya kukutana na mamangu hapa Fatma nje, lakini sasa hivi nilivyomsikia akiongea nimepata nguvu zaidi.
Amina.
Na nataka nihame kwa kina mama, lakini bado kwa vijana tuna kazi kubwa ya kufanya.
Sawa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni wote, mimi kwanza ningependa kumshukuru kwa dhati Chief Machimu na Mwenyezi Mungu na taasisi ya TAWADU kwa kutuona sisi vijana wa FEMATA tunastahili kuwa hapa na tunastahili kusema na tuna sauti ya kusema. Lakini zaidi ya yote ni kushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kutenga muda wako na kutuona sisi vijana yale tunayotaka kuyasema yana umuhimu katika kujenga na kulitumikia taifa. Lakini zaidi ya yote nimefurahishwa na kitu kimoja, kwamba tumekutana hapa kwenye makao makuu ya chama pale ambapo historia imeandikwa, historia imewekwa, na leo kwa bahati nzuri tumekaa kwenye sehemu ambayo nikiangalia magazeti yote yanaongelea jinsi gani Mwalimu alivyokuwa akiendelea kutengeneza nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi nimesahau kujitambulisha, mimi naitwa Margaret Baraka Ezekiel na ni mwenyekiti wa wachimbaji vijana taifa kupitia shirikisho letu la FEMATA linalounganisha vyama vya wachimbaji kwa Tanzania nzima. Na kabla ya kuendelea na mambo ya chama na sisi vijana na shukurani na pongezi, ningeanza na shukurani ya dhati sana kwa Mheshimiwa Rais. Tangia shirikisho letu limeanzishwa mwaka 1986, hakujawahi kuwa na chama cha vijana, hakujawahi kuwa na vijana kupewa nafasi kwenye shirikisho. Lakini kwa mara ya kwanza kupitia uongozi wa Mheshimiwa Rais, leo sisi vijana tunaweza kusema kwamba kuna uongozi wa wachimbaji vijana Tanzania, na tunatambulika na tuna sauti na tunasema. Kwa hiyo sisi vijana hatuna budi zaidi ya kusema Mama Samia mitano tena. Sasa hiyo mitano tutaifafanua. Na ningependa kabla ya kufanya ufafanuzi wangu niseme asante kwa Mheshimiwa Nchimbi, kwanza kuwa mzalendo na kukubali kuwa mgombea mwenza wa Mheshimiwa Rais. Siku zote kiongozi mwema ni yule anayesema mimi ninaangalia maono na kwa nafasi yangu na kwa nguvu zangu na kwa akili zangu nitamsapoti yule aliye juu yangu ili yale maono tuweze kuyatimiza na kulijenga taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi vijana wachimbaji tukishirikiana na chifu na vijana wenzetu wa TAWADU tukasema sio vibaya leo kwenye kutoa hizi pongezi tukaja na zawadi. Na sisi tumekuja na zawadi kuu mbili ambayo mimi ningependa kutoa shukrani zangu kwa kuelezea zawadi tulizokuja nazo ili umati wote na Tanzania nzima ione kwamba tumeleta kitu gani. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tuna zawadi hizi. Hii zawadi ya kwanza nitaisoma inasema nini, na hii zawadi ya pili ni kalamu. Na kwa nini sisi tumechagua kumpa Mheshimiwa Rais zawadi ya kalamu na notebook? Tumechagua hivi kwa sababu silaha pekee iliyobakia duniani ni silaha ya kutumia wino, ni silaha ya kuandika historia. Na leo Mheshimiwa Samia ametuheshimisha sisi vijana, na sio vijana tu, sisi mabinti. Leo tunaweza tukakaa tukawaza tukasema, na mimi siku moja nitembee kwenye nyayo za Mheshimiwa Rais, na mimi siku moja niwe kama Samia, na mimi siku moja leo niamke nilitumikie taifa, leo niamke nikitumikie chama. Juzi nilikuwa nasema kwa vijana wenzangu kwamba wewe ukiwa kijana huhitaji kuwa na nguo inayoonekana yani huhitaji kuwa na cheo kwamba wewe ni diwani, wewe ni mbunge, ili kuisemea serikali, ili kumsemea Mheshimiwa Rais, ili kukisemea chama cha CCM. Wewe unatakiwa tu kuwa kijana na una sauti, sema mazuri ya nchi yako. Kwa hiyo kwenye notebook hii tumeandika maneno huku kwa nyuma. Hii kalamu ni kwa ajili ya Mheshimiwa Rais kuandika, sio kuandika, kuendelea kuiandika, maana ameshaiandika historia yetu. Kwa hiyo kalamu inasema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Najua mgeni rasmi ukitoka hapa utaenda kupeleka hizi zawadi zetu ndogo huko zinakotakiwa kwenda kwa mhusika. Na huku juu inasema Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba wewe ni mwanga wa taifa asubuhi, wewe ni dhahabu mchana, na wewe ni jua na usiku, wewe ni almasi kwetu sisi vijana. Na huku nyuma tukaandika tena kitu kingine kinasema kwamba uwe na ujasiri katika kila unalolifanya, maana umechaguliwa na Mungu ili kuliendesha na kulitumikia taifa.
Tunaamini mitano hii itakuwa ya maendeleo, uchumi na mafanikio. Wewe ni tai na sisi vijana tunaweza na tutashirikiana kikamilifu kwenye kulijenga na kulitumikia taifa. Wewe ni dhahabu na hazina kubwa kwetu sisi. Mungu akubariki na akulinde Mheshimiwa Rais. Na zaidi tunaongeza, tunasema Mama Samia Suluhu Hassan, you are the torch of our nation. Na nasema Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wangu wote, nchi yangu Tanzania. Jina lako ni tamu sana, nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wangu wote.
Amina.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi yangu upokee kwa niaba ya sisi vijana wote wa Tanzania. Siongei kwa niaba ya wachimbaji tu, bali vijana wote. Pokea, hiyo ni zawadi yetu ya kwanza. Na zawadi yetu ya pili tumeandaa ili mheshimiwa upokee hii. Zawadi yetu ya pili tumeandaa tukasema yeye mama yetu Samia Suluhu Hassan, wewe ni tunu na nyota ya vijana na taifa. Tuna imani kubwa na wewe kama vijana, kwa kuwa tunajivunia juu yako. Wewe ni hazina kubwa sana kwetu na taifa kiujumla. Tuna matumaini kwamba kuna siku na sisi vijana tutatembea kwenye nyayo kulitumikia taifa. Wewe kwetu ni dhahabu. Vijana tunasema, kina mama wana msemo wao. Msemo wenu ni
Mama Samia mitano tena.
Na msemo wetu sisi vijana unasema Samia wetu dhahabu yetu, kwa sababu mama ni dhahabu ya taifa. Na tunajua mitano hii utatekeleza kwa kishindo na kwa maono makubwa ya kulijenga taifa. Kwa hiyo sisi moyoni tumeshampitisha Mheshimiwa Rais na hatuangalii yaliyopo hapa katikati, tumeshajiweka tayari kwa ajili ya kuungana naye. Na sisi Mheshimiwa Rais ametimiza wajibu wake wa kiuzalendo wa kukubali kulitumikia taifa. Sisi kama vijana tunamuunga mkono kwa kila hatua. Tunajua Mheshimiwa mgeni rasmi, mitano hii tunayoiongelea ni mitano ya ajira, ni mitano ya uchumi, ni mitano ya elimu, ni mitano ya afya, ni mitano ya SGR nyingine inayotoka Dodoma kuelekea Mwanza, inatoka Mwanza kuelekea Ruvuma. Kwa hiyo sisi vijana hatuna hofu na Mheshimiwa Rais, sisi vijana hatuna hofu na Mheshimiwa Nchimbi, sisi vijana hatuna hofu na Mheshimiwa Mwinyi, kwa sababu tunaamini katika uongozi wao, tunaamini katika maono yao. Na mimi kama mwanamke, na mimi kama binti ninasema, Mwenyezi Mungu nijalie na mimi siku moja niangalie picha ya Mheshimiwa Samia niseme, mama, niliiga nilivyokuona wewe ukiwa jua, na mimi nilitamani kuwa jua. Na hayo ndio tunasema vijana, asante sana. Jamani, niseme asante.